Ana jambo lake kubwa zito. Mwamba umekaza na kuombea kama Black America mkuu. Una jambo lako. Karibu, mimi nakuachia mic.
Habari ya saizi jamani. Kama nilivyotambulishwa mimi ni shemeji yenu lakini si kihalali. Niko hapa mbele, nilikuwa najaribu ingawa sijamtaarifu mwenzangu, nilikuwa nataka hiyo surprise, lakini kwa huu utambulisho itakuwa ameshaelewa ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Nachukua fursa hii, nilikuwa natamani kumwomba Zuena Mohamed Yusuf. Nilikuwa natamani kumwomba Zuena Mohamed Yusuf mbele ya hadhara, kumfanya awe wa halali kwangu, kumfanya awe wa halali kwangu.
We, naomba ile will you marry me? Sisi we. Mama, mama. Bwana haya. Mbona mambo magumu haya? Zuena say yes. Jamani tumwambie say yes. Zuena say yes. Say yes. She said yes. Wow. Wow. Oh my God. Haya. Shishi, unaona aibu? Wow. Thank you DJ. Asante. DJ basi.
Mwanangu anakuja, sijui ana Rahma.
Anakuja mwanae Shishi, njoo, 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 njoo Rahma.
Yani mimi unajua mimi hata nilikuwa sijui kama kuna haya mambo, nilikuwa najua tuna heka zangu za dunia, ila wewe kwa nini umefanya hivi? Rahma, unaenda wapi? Njoo mwanangu.
Anakuja, anawachia kwanza moment wazazi hapa anafika hapa.
Okay.
Mshukuru kwanza baby. Rahma yupo.
Unajua nakuaga nashindwa cha kuongea kama sijapanga kitu. Na sasa hata vibe lime yani to be honest. Richi, umeamua kunioa. Unataka kunioa sasa. Kadi gani?
Mawifi wanasema soma kadi.
Kuna kadi iko wapi?
Jamani, Rich amekuja na dada zake, jambo la kifamilia hili liko serious. Huyo ni wifi sasa anayesogea kutoa maelekezo na aliyebeba maua. Huyo ni mama. Wow. Nilimwona na wifi. Wifi yuko wapi? Ah, familia mmejipanga. Sawa. Jamani, Shishi anaolewa olewi.
Kadi ya ipo.
Harusi tunayo hatuna.
Amna, okay. Aya, sawa baby.
Asante, nikushukuru tu. Dada yenu na nyota ya kole. Asante, nakushukuru sana. I mean sasa ndo ushakuwa mchumba wangu rasmi, si ndio? Au eti wananzengo mnasemaje? So jamani, mbona kama mnataka kunipete hiyo ondoke. Nashukuru sana, nimekubali. Asante, karibu kwenye maisha yangu rasmi. Ubarikiwe. Mimi nilijua labda haiwezekani, maneno nayo ni mengi jamani, lakini kumbe unanipenda kweli namna hii. I didn't know that. Oh my gosh. Ndugu wanandi ndugu wa mliokuwepo hapo, waandishi mpaka ndugu zangu mlioko hapa, mimi nimekuwa tu nani speechless by the way.
Basi sema tu ndugu zangu.
Nikajua labda bado ananiangalia angalia tabia. Maskini, asante. Ubarikiwe.
Soma kadi, kuna kadi hiyo nataka usome mchumba wako.
Kizungu sasa baby, nini you know that? Nini mambo yangu na ngoja nijaribu. Inasema, my love, you are a true definition of what love is. I love you today and the rest of my life. I'm ready to share all I have with you for the rest of my life.
Wow.
Nakupenda Zuena.
Wow.
Oh, I love you too, baby.
Love is beautiful.
Tafadhali kwa ajili hiyo naomba tupige nyimbo dada huyo anaolewa, dada huyo ana.
Wow.
Yaani kwa uhakika maana sasa DJ ndio nyimbo, DJ kuna namna hivi akamatwa DJ.
Anyongwe. Bibi harusi
Mtu kama unajua vitu hivi ni nadra sana umri huu.
Zuena, we ni mwali sasa, naomba utulie.
Jamani ninaolewa tena ala. Mambo pambe so pambe.
Zuena, unajua wakwe zako wapo.
Najua mkwe nisamee. Familia iko hapa ya mume wangu mtarajiwa.
Sasa ya mchumba, yes, yes.
Rahma, do you want to, unataka kusema chochote? You don't have no comment? All right. Hana shida. Kwa hiyo jamani,
Okay. Haya, tunaweza tukaendelea kuenjoy mziki mzuri. Sasa mambo ni mengi na harusi tunayo. DJ, twende kazi.